Ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo tunakuja kupatana na manzi kama huyu unamuita Lala. Lala alitekwa nyara. Cheki. Lala hapa alitekwa nyara, maskini wa Mungu. Kwa nini? Sasa watu na ambao walimteka Lala nyara, kumbe Lala huwa ananyongeshanga watu online. Wametunyongesha sana ya kutosha wewe. Ananyongesha watu online. Cheki maneno. Kunyongesha watu online ya ndugu brother mpenzi mtazamaji ni kuuza mwili. Yaani unasikia ati kunyongesha ni chwani. Sasa alikamatwa hapa basi design kama hiyo juu amezoea live and direct hapa basi kunyongesha watu online. Cheki maneno, anauza vurungo zake za mwili online. Sasa tuseme basi ikifika saa 6 usiku ukitaka basi bila shaka pale basi kujichapa punyeto unakuja kwake. Alikamatwa. Huyu jamaa akamwambia nimekutumia gift mingi sana pale TikTok. Umezoea sana kunyongesha online. Sasa nataka leo nione live. Leo nataka nione stunga kila kitu basi hapa live. Manzi kwa jina la Lala akakamatwa live. Na hawa ndio wadosi na ambao basi Lala kila siku hapa basi huwa anauzanga mwili zake akijiunisha. Oh yeah. Unasikia tu kunyongeshwa ni 30 bob, kunyongeshwa ni 50 bob. Hiyo ndio kazi yake Lala. Kumbe sasa Lala raundi alinyongesha jangili. Jangili akashikwa na upiru, kushikwa na upiru hapa akamkamata. Na kumkamata hapa basi akamleta kwa Boss Romantico. Yeah. Nataka nione live. Huyu ni Boss Romantico akiwa na kipara man. Akaambia manzi, nataka tuone kifua yako live. Umezoea sana hapa basi live and date kutuweza kutupatia pale online. Sasa sasa hii tunataka tuone kwanza top yako ya white.
Kaipol
Unanuka vizuri. Hoi, amezoea kunyongesha watu online. Raundi amepatikana.
Bila huruma.
Akaambia tumekutumia gift mingi sana pale online. Sasa raundi hii tunataka sasa tuone vitu mambo live. Toa top, tunataka tuone topa. Kwanza wakamnyang'anya kwanza bidhaa zake zote. Sa kwanza leta isa yenye niliweza kukununulia. Tabia mbaya. Huh? Sasa hakuna kitu tutafanya. Toa hata hii yote nataka tuone. Nataka tuone kila kitu. Wakamnyang'anya mavazi yote na ambaye ako naye. Manzi akasema please, sitawahi rudia tena kufanya kitu kama hii. Utarudia wapi na ni biashara yako? Wewe kwanza umeniongesha sana wewe. Hata sidhani kama bado niko na nguvu za kiume. Umeniongeza sana. Kila saa unasikia ati kunyonga ni 30, kunyonga ni 100. Sasa unaona kazi yenye umeweza kunifanyia. Umefanya mambo na ambayo si mzuri. Raundi utaona. Sasa nataka leo tuoneshe live. Msichana akasema please sitawahi rudia tena. Nimewacha. Mimi ni mwanafunzi. Akasema mwanafunzi wapo. Kuangalia dadi kumbe ni babake. Msichana alishtuka sana kuona babake. Dadi, kwani ni wewe? Akasema mtoto wangu, nimekataza mara mingi sana kuweza kufanya kazi ya online au siki. Mimi najaribu kwenda TikTok huko na kutana na msichana wangu ananyongesha wazee. Hiyo ni mbaya sana. Ndio maana nikaamua nivae hivi ili nikutafute niweze kukustop. Ili kuanga hivi ni mama kurudisha nyuma kidogo.
Shangaa, nimetuma kama 500 jana siku nimetuma 300. iPhone.
Ilikuwa hivi. Cheki maneno. Manzi alikuwa basi anafanya pale au ukipenda ana trend pale TikTok, ukiona basi ana advertise pale TikTok kazi yake kila siku. Alafu hapa basi ako na wanaume na ambao wana watch online.
Bila dem anakula fea bila huruma, dem anakula fea bila huruma, dem anakula fea bila huruma, dem anakula.
Alikuwa anafanya design kama ndugu brother mpenzi mtazamaji, huku akinyongesha hapa ukipenda watu online. Baba yake kuja akamwambia hiyo kazi na ambayo unafanya sio mzuri. Manzi akamwambia sasa dadi, we mwenyewe ni maskini, hauna pesa. Mimi sitaki nikuje nikufe, niweze kufa basi maskini ama niweze kuishi maisha maskini kama wewe. Mimi nataka nifanye hivi online. Kama sasa nimetengeneza dhao 3. Imagine, na sijaenda kazi. Nikifanya hii kazi na ambayo basi nafanya online ni mzuri. Lakini mzee namwambia mimi ni mzee wa kanisa. Itakuwa ni aibu sana. Wewe ni mtoto wangu. Mimi nakupenda sana. Nafanya kila kazi hapa basi niweze kupeleka shule. Usifanye kitu kama hiyo mtoto wangu. Utaenda hivi unyongeshi, upate unanyongesha kaidi. Utaenda hivi unyongeshe, upate unanyongesha hapa basi ukipenda brother Osama. Na itakuwa ni vibaya. Wacha hii tabia na ambayo unafanya online. Please. Lakini msichana akamwambia maisha yangu ni maisha yangu. Wewe ulikuwa wapi? Watu wakitafuta pesa, watu wakichukua mashamba kubwa kubwa, wewe ulikuwa wapi? Sasa dadi, wacha nifanye kazi yangu, biashara na ambayo nafanya online. Lakini mzee alimwambia hiyo kazi na ambayo unafanya, utaenda hivi ushangae umeweza kufanya kazi mbaya zaidi, ukanyongesha hata kikosi cha kimagaidi. Na hapo itakuwa vibaya. Mungu, mbona ulinipea mtoto kama huyu?
Dem anakula fea bila huruma, dem anakula fea bila, dem anakula fea bila huruma, dem anakula fea bila huruma, dem anakula fea.
Sasa kitu na ambaye ilimshtua vibaya, huyo ni msichana wangu na ni msichana wa shule. Kumbe sasa hapa kuna boss unaweza muita Kyle. Kyle alimulia phone, smartphone. Akamwambia kuna smartphone imeweza kutoka hapa, Itel 40 Pro Max. Ndio hii. Nimekuletea hii, utakuwa unatumia pale kwa TikTok. Manzi kuona hivi, wow, amefurahi sana. Kyle akampea Kyle kiss na babake anaona. Lakini Kyle akamwambia, juu ulikuwa umenionyesha online sana, sasa nataka unionyeshe live. Penduka nione mafurumbanya. Nataka nione mafurumbanya live. Manzi akamwambia hapana, hapa sasa hapana, labda ukuje online. Akpenduka, nimekununulia simu yangu ya bure. Penduka nione mafurumbanya. Penduka. Penduka. Manzi anamwambia hapana. Na babake anaona. Sasa mzee alikasirika. Kama ni mtoto wako, kama ni wewe utafanya namna gani? Si utajam. Sasa mzee alijam. Mzee kujam, akakuja mpaka pale na ambapo huyu msichana alipo. Chukua ngumi. Unacheza na msichana wa nani? Ukicheza na msichana wangu siku ingine utaona moto. Lakini kijana Kyle alimwambia, wewe mzee una adabu. Wewe msichana wako ananyongesha watu online na tunapeleka shule. Oh yeah. Kaambia mtoto wangu, ona. Ona mambo unafanya. Utaenda hivi hivi upate basi umenyongesha kocha magaidi na hivi ndio atakumaliza tu. Lakini akamwambia daddy usijali, naona nimepata Itel 40 Pro Max. Daddy ona. Na nilikanyongesha tu na chwani peke yake. Ona sasa. Akapasua ile simu ya kitambo yenye babaka alikanunulia. Akabaki na hiyo. Na akamwambia daddy, wewe ng'ang'ana na maisha yako. Mimi nilipatiwa mwili ya kuweza kutumia. Kama mwili yangu inaleta pesa, wacha mwili yangu ilete pesa. Lakini mzee anakasirika juu ni mtoto wake. Ni msichana wake, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Yeye aliweza kumzaa. Lakini msichana anamwambia, wewe mzee umezeeka, ng'ang'ana hapa na maisha yako. Juu hata nikisema unilishe, huwezi kunilisha vile mimi nataka. Oh yeah. Sasa hiyo basi ilibidi aweze kuboeka zaidi. Alishindwa aswa hapo basi atafanya namna gani? Sasa siku na ambayo ilifuata, msichana ndio baada yako TikTok.
Anakula fea bila dem anakula fea bila huruma, dem anakula fea bila huruma, dem anakula fea bila huruma, dem anakula fea bila huruma. Kila saa ako kukata kata, unatuma huku anakata, alafu saa simu anakata kata, zenye fea yako ashakata kata.
Sasa mzee
Mimi nashangaa.
anashangaa, anashindwa, anashangaa atafanya nini? Mungu, mbona nilipatia msichana? Ndio nasema hata kumbe niungeweza kunipatia tu kijana. Juu sasa mzee aliamua kwenda kukaa huko nje tu ameboeka. Naambia Mungu wai, kwa nini? Sasa kuna jamaa kwa jina la Robert akiwa na Fidel ndiye wako hapa hivi. Au wanazidi kuuzauza basi pale chocolate, ukipenda wanauza basi pale chocolate na tusweet hivi. Wakapata mzee amekasirika. Wakaambia Ango, nini mbaya? Ango akasema nimeshindwa kuweza control mtoto wangu. Nikienda internet napata mtoto wangu anauza mwili zake. Huku nasikia tu anasema anauza mwili zake. Nikifungua website zote kila mahali ako. Hata nimeshindwa. Lakini sasa kina Kyle alimwambia kitu na ambayo utafanya ni kufunza huyu mtoto wako adabu. Juu anasemanga adabu huwa ufunzwa na mzazi. Wewe ndio ulimleta duniani. Sasa nitafanyaje? Mzee jamaa akamwambia tumia akili. Nataka wewe eza kujifanya kwamba wewe ni stranger. Alafu tuweze kumteka nyara. Tukimteka nyara tuweze kumtesa na mwishowe uweze kujitokeza. Ajue ya kwamba ni kwetu ni wewe. Hata waifanya tena hiyo kitu kitendo na ambaye anafanya. Waliamua kuchora hivyo sasa. Sasa mzee anamwambia hivyo ndio niliweza kuchora, ndio maana nikakuteka nyara. Ndio unaona wakati basi tulianza sinema letu uliweza kuona design kama hiyo. Baba aliamua kurekebisha mtoto wake, ndio mtoto wake awache kuchapisha watu punyeto pale online. Sasa akamwambia mimi nakupenda sana, lakini mambo ya kuweza kufanya kitu kama hiyo kitendo sio mzuri. Please, niliweza kutafuta mabeshte wangu. Msichana, nataka usome. Kuuza mwili yako itakusaidia. Hii mwili itazeeka. Hii mwili itazeeka na ikizeeka hata hakuna mtu atanunua. So, hiyo mambo na ambayo unafanya pale online, please wacha na uache na uache kabisa. Na kuomba tu. Hiyo mambo na ambayo unafanya utanipea pressure. Lakini msichana alimwambia, I promise you daddy, I promise you. Sitawahi jaribu tena. Hii ni ya mwisho daddy. Please, I'm sorry daddy. Asante sana kwa watoto mafans ambao basi wameweza kufuatilia. Usahau kuweza kunifollow pale YouTube, uweze kunifollow DJ Skapol the Windows na make sure pale umeweza kusubscribe.
Dem anakula fea bila huruma, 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 dem anakula fea bila huruma.
Bila simu anakata kata, ukimpiga kata kata, simu yako naye anakata kata, hataki kukuona anakata kata. Mimi nashangaa na madem hao.